Package.
Mambo ni aje ladies and gentlemen, kama kawaida, kama kawa, hii ni The Info, mimi naitwa Naza, hii ni Moro Online Media. Kama bado hauja subscribe, subscribe mapema, lakini pia usisahau kulike na kucomment kwa kile ambacho na kudondoshea this time, au sio? Info ambazo nakusogezea leo, namba moja ni hii hapa. Diamond Platnumz ameweka rekodi YouTube, afikisha views bilioni 1. Ni kitu kikubwa sana. Sasa hiki ni kitu ambacho kimekuwa respect kwa wasanii wengi ikiwemo ma legend. Professor Jay binafsi amempongeza Diamond Platnumz kwa kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huu hapa: views bilioni 1 sio jambo dogo wala sio la kuchukulia poa. Hii ni hatua kubwa sana kwa mziki wetu na sanaa yetu kwa ujumla. Hongera sana mdogo wangu Diamond Platnumz pamoja na timu yako nzima ya WCB. Akawa mention pale Babu Tale, Sallam SK, Sallam SK pamoja na Mkubwa Fella. Endelea kupeperusha bendera ya Bongo Flava, mimi kaka yako niko nyuma yako. So proud of you son. Keep the fire burning. Huo ni Professor Jay Jeezy wa Mitulinga. Hii inajenga taswira nzuri ya kuappreciate kitu kizuri ambacho mtu anakuwa amekifanya. Sasa Professor Jay ameamua kuappreciate kitu ambacho amefanya Diamond Platnumz. Hongera sana kwake, ni mfano mzuri. Producer Aba The Process yuko jikoni kwa ajili ya kuachia madude. Kwenye Instagram amepost post tofauti tofauti zikizungumzia kuna kazi zinakuja ambazo ameproduce. Ya kwanza ni hii hapa. Amepost picha yake akiwa studio na kuandika caption hapa: nasemaje? Niamulieni nyie wasanii wa kufanya nao kazi kwa wiki hii, maana beats zipo nyingi kuliko wasanii na bado kuna stock ya ngoma kali za kutosha. Lakini pia niwaambie tu kuwa tarehe 28 mwezi Julai ndo siku yangu ya kuzaliwa, na kitu kikubwa nimepanga kufanya kwa sapoti kubwa mnayoonyesha kwangu na kwa Aba Music kwa ujumla. Unadhani ni nini nataka kufanya na sasa itakuwaje? So watu wakadrop pale na macomment yao, lakini baada ya muda mchache pia akapost posti akiwa na Nandy, alafu akaandika caption hii hapa: nadhani mnamjua huyu dada na mabala yake, mnamjua na kijana wenu mnanijua, so mshajua nini kifuatacho. Then tukaona Nandy pale amedondoka chini akadrop fire. So kuna kazi ambayo Nandy ameifanya na Aba The Process inakuja, we wait for that. Na Whozu bwana ameamua kuchekesha. Jamaa huyu ana talanta ya comedy, tunamfahamu. Ameposti clip akiwa dukani kwake akiwa amevaa nguo ya kike na kusindikiza caption hii hapa: Corona imeisha jamani, nguo bado hamtaki kuvaa, mnataka nizivae mimi jamani? Hebu njoeni dukani dada zangu. Icheki clip hiyo hapo.
Dada zangu hatuelewani. Ngoja nimeolpa. Mfano hii nguo hii ina ubaya gani? Nguo ina upepo kabisa, ukifanya hivyo dukani ya mji. Mnataka tuvae sisi? Tulie kila siku, njoeni mvae nguo nzuri, njoeni tumewaletea nguo nzuri kutoka China. Mnatakaje? Tuzivae sisi? Haya, nimevaa sasa. Kuna nyingine hii hapa inauzwa. Tuelewane, mje Whozu Empire mvae mpendeze. Tuvae sisi.
Of course ilikuwa ni The Info, mimi naitwa Naza, tukutane next time. Hii ni Moro Online Media, endelea kutufuatilia.